Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Kila kitu kinakuwa sawa.
Can I talk to you?
Naweza kuongea na wewe?
God loves you.
Mungu anakupenda.
Thank you.
I'm saying God loves you.
Nasema Mungu anakupenda.
You know what he did for you.
Unajua alichokifanya kwako.
Yes, Jesus.
You know how much God he answered your prayer through keeping your child.
Unajua kwa kiasi gani Mungu amejibu maombi yako kupitia kumtunza mtoto wako.
Ndio.
So don't look any challenge that is coming to you.
Kwa usiangalie changamoto yote ambayo inakuja kwako.
Ndio.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Understand the love of God.
Uelewe upendo wa Mungu,
That God, he loves me.
kwamba Mungu anakupenda.
You know the great gift that God he gives you and showing himself to you that he loves you.
Unajua zawadi kubwa ambayo Mungu amekupa, amejionyesha mwenyewe kwako kwamba anakupenda.
He keep your child.
Amemlinda mtoto wako.
Devil, he was about to kill your child.
Shetani anataka kumuua mtoto wako,
But God, he keep
lakini Mungu amemhifadhi
because he loves you.
kwa sababu anakupenda.
So other things,
Kwa hivyo vitu vingine
just leave it to God.
mwachie Mungu.
Yes, Dad.
Are you hearing me?
Yes, Dad.
Unanisikia?
Because I'm seeing a new life.
Kwa sababu nayaona maisha mapya.
Thank you, Jesus.
You know why I'm seeing a new life?
Unajua kwa nini naona maisha mapya?
Because of your heart to God.
Kwa sababu ya moyo wako kwa Mungu.
Because of your heart to God.
Kwa sababu ya moyo wako kwa Mungu.
Even if it hurt you,
Hata kama inakuumiza, lakini Mungu anakupenda sana.
but God, he loves you so much. He loves you so much.
Thank you.
Anakupenda sana.
And I assure you that God, he loves you.
Na ninakuhakikishia kwamba Mungu anakupenda.
Thank you, Dad.
What you have never seen, you are going to see.
Kila ambacho hujawahi kukiona utaenda kuona.
God is with you, don't doubt.
Mungu yuko pamoja na wewe, usio na mashaka.
Thank you, Dad. Thank you, Jesus.
Every plan that you were writing,
Kila mpango ulikuwa unaandika,
because the future of you,
kwa sababu hatima yako
things past.
tokea huko nyuma.
Yes, I'm working,
Ndio nafanya kazi,
but I will have my own investment.
lakini nitakuwa na uwekezaji wangu binafsi.
You know what I'm seeing?
Ndicho nachokiona.
Yes, it's true.
It was the future of you.
Hiyo ndio ilikuwa mpango wako wa baadaye.
Yes, Dad.
That no matter how it work, but I will have my own investment, nothing else.
Haijalishi wakati nafanya kazi, lakini nitakuwa nawekeza mradi yangu mwenyewe.
Yes, Dad.
So don't worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
It's going to come to pass.
Itakwenda kutimia.
Thank you, Jesus.
Don't reject a man before asking God.
Usimkatae mwanaume bila kumuuliza Mungu.
You. Because I'm seeing you're pushing this.
Sababu naona unasukuma hivi.
You're doing this.
Fanya hivi.
You're doing this.
Fanya hivi.
I mean, anyone is coming in your life, ask God.
Manake kila mwanaume anakuja kwenye maisha yako, muulize kwanza Mungu.
Because I'm seeing many coming to disturb you.
Kwa sababu naona wengi wanakuja kukusumbua.
Yes, Dad.
But
Lakini
the problem, you have a man in your mind.
tatizo, una mwanaume tayari kwenye ufahamu wako.
You know what I'm saying?
Sikia ninachosema?
You have a man in your mind. Do you know what I'm saying?
Una mwanaume tayari kwenye ufahamu wako.
And you have a man that you kind of man that you want.
Una aina ya mwanaume ambao unamtaka.
Not just a man.
Sio mwanaume tu.
Yes.
Eh? Eh? So I need a man if we come he be like this, like this, like this, like this.
Nataka mwanaume atakayekuja hivi na hivi hivi.
This is what I'm seeing in you.
Hicho ndicho nachokiona.
You have already the picture of a man that you want.
Tayari una picha ya mwanaume unayemtaka.
Not just a man.
Sio mwanaume tu yoyote.
Remove it in your mind.
Futa hiyo kwenye ufahamu wako.
Are you hearing me?
Yes, Daddy.
Remove it in your mind.
Futa hiyo kwenye ufahamu wako.
So God loves you so much.
Kwa hiyo Mungu anakupenda sana.
You understand what I'm saying? Eh?
Umeelewa ninachosema?
I was guiding you because you are a Christian.
Nilikuwa nakupa mwongozo kwa sababu wewe ni Mkristo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
You are welcome anytime to me.
Unakaribishwa wakati wote kwangu.
Thank you,
Are you hearing me?
Yeah.
You should not have your own choice.
Yes, Daddy.
Usiwe na chaguo lako mwenyewe.
Allow God to choose the best man for you.
Mruhusu Mungu akuchagulie mwanaume mzuri kwa ajili yako.
Thank you, Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.